Wachezaji wapya wa Simba ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba wametua na tayari wameanza mazoezi pale katika uwanja wa Bunju. Wachezaji wamewasili na tayari wameshaanza mazoezi kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports Club. Umeona shughuli hiyo ndugu yangu?
Wanakwambia B kuna siri. Yani ukishaambiwa B kuna siri ujue kuna vitu ambavyo vinapandikizwa. Wanakwambia tunatengeneza uwanja ni nini, lakini wachezaji wanafanyia mazoezi wapi? Ni hapo hapo. Nimeweza kumshuhudia mchezaji pendwa ambaye wanasimba wanatamani sana kumuona. Na wengine majina ambao walikuwa wanatajwa watu wanasema uongo, uongo, sio kweli, hichi kitu hakiwezi kuwa kweli. Kwa nini wasitangaze wenyewe? Lakini jua mfumo wa sasa hivi wa ubaya ubwela unafanyika kisirisiri, kwamba tayari kitu kishafanyika kimekamilika, tetesi ndo zinatoka nyingi, lakini kumbe shughuli ishamalizika muda sana, na watu washaingia kwenye programu ya kocha kuona kwamba kitu gani ambacho kocha anawapa na kitu gani ambacho anakitimiza.
Hatari.
Wanacheza wenyewe kwa wenyewe, wakizoeana kitimu. Kwa hiyo wachezaji wapya tayari wameshaingia Bunju. Ukiambiwa Bunju B na siri, basi ujue ndo siri zenyewe ndo hizi.
Kwa hiyo zile stori zote ambazo zilikuwa zinazungumzwa ya kwamba sijui huyu nani kasaini Simba, sijui nani anawindwa na mnyama, kumbe sio kuwindwa tu, kumbe hadi mazoezi wameanza.
Mazoezi wameanza na wana amani. Yaani ukishamuona mtu kwamba wanashinda wana amani na wanakwambia na bado watapata tabu sana, na sasa hivi wamezamilia kufanya yale yote ambayo wameyataja pale awali kabla ya kutambulisha wachezaji hao wengine ambao 12 waliingia mara ya kwanza kikosini, wakina Mavambo wapi. Na sasa hivi dirisha dogo shughuli ilikuwa imeisha mapema kama ilivyokuwa imeisha kwa Mpanzu. Yaani ule Mpanzu, yani ule kachelewa. Umeona, yani ule alikuwa wa mwisho, lakini kuna mwingine alishaanza kuingia huku muda.
Muda mrefu sana. Hiyo Simba wana siri.
Wanasiri wanakwambia mabosi na mabosi wakishakaa chini wanajua, bwana sikiliza, wewe biashara yako ili ukue, mlete huyu ili mradi kiwango kikue. Ah bwana kweli utagoma goma, lakini ukishapiga mahesabu profit inaingia, lazima ukubali bwana. Wewe bwana, wewe nenda bwana, biashara zangu muhimu.
Bwana, hivi unaionaje Simba hii ambayo pengine kwa sasa hivi ukiangalia kwa namna ambavyo wamekuwa bora kwenye ligi, mzunguko wa kwanza unamalizika, wanaongoza ligi wakiwa na alama zao 40 kileleni kabisa, lakini hata ukiwatazama kimataifa hawapo katika nafasi mbaya, wako nafasi ya pili, ingawa kuwa ya kwamba wamefungana alama timu tatu katika kundi lao katika michezo ya kimataifa. Lakini ukiangalia Simba ya safari hii na hiki ambacho wanazidi kukiongeza, unatazama nini kuona kule kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi ya NBC pamoja na kombe la FA?
Kwanza wanafahamu ugumu wa ligi ya mabingwa la shirikisho jinsi lilivyo. Wameona timu ambazo wana focus nazo. Hiyo Fangzeni ni timu ambayo haitakiwi kupata hata sare kwa timu tatu ambazo ziko juu zinawania nafasi mbili za juu ili kuweza kufuzu na nafasi ya juu kabisa ya kwanza. Lakini cha kwanza wanachokitazama sasa hivi kama Simba ni kumaintain status yao kwamba lazima wafike robo finali. Hiyo ni hatua ya kwanza, hatutakiwi kushuka chini ya hii katika mashindano. Makosa yalitokea ya dhidi ya Galaxy, dhidi ya Msumbiji, wale timu ya Msumbiji. Hawataki hayo makosa yote ajirudie.
Song.
UDC Songo haitaki hayo makosa yote kujirudia. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya Simba, wanalitaka kombe, lakini kuna lengo la kwanza kabla ya kufika kombe tunabidi tulitimize, ni robo finali kufuzu. Bravos ni timu ambayo watu hatukuitegemea, imecheza na Coast vile, kweli inaweza ikamletea shida Simba, lakini Simba tumemwona kapigiwa mpira mkubwa sana. Tumeenda kule Constantine, ni bila kurekebisha makosa madogo tu ambayo ya defense, kocha mwenyewe alishasema ingewezekana pale watu wakachomoka either sare au pointi moja wakaondoka nao, pointi tatu wakaondoka nazo pale Constantine. Lakini wanaenda Tunisia, matumaini yao makubwa sio sare, ni pointi 3. Yaani ikitokea sare ni moja kati ya majonzi makubwa sana kwa timu ya Simba, kwa sababu tumewaona Bravo na Constantine jinsi wanavyokuja kuupata. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wa haraka haraka naiona Simba ikishinda mechi ya Fangzen basi imefuzu.
Imefuzu tayari.
Haijalishi imekaa nafasi ya kwanza, haijalishi imekaa nafasi ya kwanza, ya pili, ila lazima ifuzu.
Kujumuika kwa Elie Mpanzu pamoja na majina ambayo yameanza kuonekana ndani ya Simba, wachezaji wapya, unadhani kutenda kuongeza nguvu ya Simba kufanya vizuri kimataifa pamoja na ligi ya NBC?
Naona imeongeza kitu. Tumeona, tumemshuhudia michezo ambayo amepewa nafasi ya kuanza michezo ya ligi kuu, kitu ambacho anachokifanya kikubwa, hajazoea tu mikimbio ya wenzake. Ndio maana unaona kuna muda mwingine anaruzi, anashindwa kutoa pasi sehemu fulani. Lakini ukiachana na hicho, hajacheza muda mrefu, japo kashazoea zile pressure kiuzoefu, lakini kuna ile kitu ambacho umezoea, fitness ya ndani ya uwanja, ndani ya pitch, ndio kitu ambacho kinamgharimu Elie Mpanzu. Lakini ni mchezaji mmoja mzuri sana, akiongezewa na namba 10 ambaye tayari ameshajiunga na kikosi cha Simba, Feisal Salum, ni vizuri sana. Atakuwa anaelewana naye vizuri, watakuwa wanapangana vizuri, kwa sababu ukiachana tu na kutoa pasi, Feisal ye mwenyewe anajua kutafuta space na kuscore goli katika space zake zile ambazo anajitengenezea yeye mwenyewe binafsi, na akikutana na watu wabunifu. Na natamani sana wangeanzishwa Feisal namba 8 pamoja na John Charles Ahoua namba 10, ili mradi aone John Charles Ahoua mtu anavyotumia namba 2 kwa wakati mmoja kwenye majukumu ya taifa. Feisal alikuwa anacheza namba 8, alikuwa anacheza namba 10. Ndo sawa sawa kama vile alivyokuwa anagawana majukumu na Mudathir Yahya pale kwenye kikosi cha taifa. Kwa hiyo tu mimi niseme John Charles Ahoua ataenda kupata competition moja kubwa sana na kwa Feisal Salum ingizo hili jipya. Kwa hiyo mimi niseme tu Simba sasa hivi imepata wale watu sahihi na wachezaji ambao walikuwa na delay sehemu fulani, basi wanaenda kujirekebisha makosa yake. Tukija kwa Elie Mpanzu, mtu anaotakiwa pale sasa hivi mbele, Ateba tumemwona ameanza vizuri, lakini sasa hivi anaonekana ni mchezaji wa kusimama sehemu moja, sio yule mchezaji wa kumove hivi kutafuta space huku na huku. Kitu ambacho amekigundua Mukwala sasa hivi, ameona yule jamaa alikuwa anakosea hivi, ngoja mimi nifanye hivi. Ndio maana tunashangaa mbona kwenye game kubwa anaanza Mukwala, kwa nini asianze Ateba? Anasimama sehemu moja Ateba, mabeki wanakuwa wanamjulia, kumkaba inakuwa rahisi. Lakini Mukwala anatafuta space, ataenda pembeni, ataenda kushoto, ataenda kulia, atarudi katikati. Yani hivyo ni mtu ambaye anawahangaisha mabeki. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu sasa hivi kashapata utimamu wa kufunga magoli. Tuangalie katika michuano mikubwa, michuano ya pressure mikubwa ambayo yanatoka nje, kama akiendelea na kiwango chake kizuri ambacho ameonyesha katika mechi ya Kagera na amepata nafasi fupi dhidi ya Singida, naona kwamba Mukwala atakuwa ni moja ya mchezaji mzuri sana wa kutumia space, akitumia pasi nzuri kutokea kwa Feisal Salum, John Charles Ahoua pamoja na Awesu Awesu, inabidi ajifunze kitu kwa kupitia Feisal Salum Finest Zanzibar huyu. Kwa hiyo tutegemee makubwa.
Moto unaenda kuwaka ndani ya wekundu wa Msimbazi ukiangalia kwa namna ambavyo timu yao ilivyo na hivi vyuma ambavyo vimeingia, na unaambiwa kabisa kwamba vimeingia na vimeshaanza mazoezi. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwamba kazi ipo, kazi ipo.
Kazi ipo kweli kweli.
Nadhani mashabiki wengi wa Simba kuwa na wasiwasi katika hiyo michezo ya kimataifa michache ambayo Simba walikuwa washacheza dhidi ya Bravos, lakini tuliona mchezo dhidi ya ambao Simba walishinda hapa dhidi ya Franksin, lakini mchezo ambao Simba walipoteza dhidi ya Constantine. Kuna mashaka yalikuwa yashaanza kuingia kwa wana Simba kwamba hivi hii Simba tuna uwezo kweli wa kuvuka, lakini ujio wa hao wachezaji Elie Mpanzu alivyoanza kukionyesha kukiwasha kwenye ligi, basi mimi naanza kupata matumaini kwa mnyama.
Ndio. Matumaini yapo na makubwa sana, hususan ukiangalia katika session yao ya mazoezi tumeweza kuibia kwa siri, watazamaji wataweza kuipata kwa ufupi kidogo, yani kiufupi sana tunawadokezea namna majukumu ambavyo wanavyompa.
Anampa majukumu ya namba 8, anampa majukumu ya namba 10. Ni mtu mmoja huyo Feisal. Tumemwona Deborah Fernandez Mavambo akicheza chini sana, anakuwa anakaba sana na sio yule Deborah ambaye tunamjua sisi. Tumemwona Yusuf Kagoma akiwa anaingilia hiyo nafasi, anacheza namba 8, lakini kinachomkosti Kagoma sio mtu wa kutumia miguu yote yote, lakini kwa Feisal anatumia miguu yote yote na anaweza akafanya maamuzi kwenye miguu yote yote. Kwa hiyo ingizo hili linaenda kuwapa funzo wakina Kagoma, kama Fabrice pia atabakia, lakini sidhani kama uhakika sana kama Fabrice atabakia, kwa sababu kwa kitu ambacho alichokionyesha nadhani atakuja kuitawala timu na Simba hawatokubali hicho kitu.
Kama kichachama hivi.
Kama akichachama hivyo. Kwa hiyo nimemuona na jinsi wanavyotengenezeana na Feisal. Kuna mipira mingine ilikuwa inampita Elia Mpanzu, wanaelekezana. Nadhani hii session ikiendelea kwa muda mfupi, hii timu ikielewana pale mbele, watakuwa na create magoli mengi sana safu ya Simba. Sasa hivi haijaelewana, wana score hivyo hivyo, beki za pembeni hivi. Kuna muda ikifika hao mabeki wa pembeni watachoka. Valentin Nouma alikuwa anafanya hivyo, lakini kutokana hapewi nafasi mara kwa mara zaidi ya Mohamed Hussein, uzoefu wake, ndio maana unaona zile space za pembeni inakuwa ngumu sana kutumia Noma. Noma akishapanda mbele kurudi nyuma anakuwa mzito kidogo. Lakini Mohamed Hussein Tshabalala akishatoa tu cross anajua hapa sasa hivi nikae position gani. Kwa hiyo ni position ambayo ilikuwa inamkosti, lakini pia mchezeshaji walikuwa anakosa. Awesu Awesu alikuwa anatoa pasi kwenye spaces zinazopatikana, lakini kuulinda mpira na kujua sasa hivi inabidi nilinde mpira ili mradi kuwaachia space wakina Ahoua wafunguke, wakina Ateba wafunguke, wakina Kibu wafunguke, wakina Elia Mpanzu wafunguke, ndio kitu ambacho walikuwa wanashindwa. Unajua kuhold mpira haimaanishi kwamba wewe upige chenga nyingi. Zile unazopiga chenga nyingi unamwachia space wachezaji watatu wanne wafunguke. Sasa hicho kitu kimekosekana kwa Awesu Awesu, kwa John Charles Ahoua utakuta anazubaa na mpira, hajui apeleke wapi. Ndio kitu ambacho walikuwa wanakosa John Charles Ahoua. Kwa ingizo la Feisal atakuja kuwarekebisha wengi sana. Nadhani tutamshuhudia kwenye pitch kwamba tuwape tu taarifa kwamba sasa hivi inayosubiriwa ni release letter tu basi kuitumikia Simba Feisal Salum Feitoto Zanzibar huyu Finance.
Bwana, shughuli ndiyo hiyo, mnyama Simba, wachezaji wake ambao wameimbwa sana, inaelezwa kwamba mambo tayari bulbul, na sasa hivi ni muda wa kukionyesha Bunju na wameshaanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho.